Mtazamaji wa Iko TV, ni yule yule Isa na Mtike, mwalimu wako wa ujasiriamali. Leo nakuletea somo jingine tena jipya la ubuyu wa vipande. Kwa leo naenda kuangalia jinsi gani kutengeneza ubuyu wa vipande na jinsi gani unavyolipa. Kimsingi ubuyu wa vipande unalipa zaidi ya nusu. Unaona, kwa hiyo ukitengeneza ubuyu wako, ile gharama ambayo utakuwa umetumia, ukitengeneza vizuri, kitoka vizuri, kikata katika vyuma ambavyo ni sahihi kabisa, unaweza kupata faida zaidi ya nusu ya, yaani zaidi ya mara mbili ya gharama ambayo umetumia. Karibu katika somo letu jipya. Usisahau kusubscribe Iko TV channel YouTube yetu. Na umechelewa kwa sababu. Sasa katika somo letu la utengenezaji wa ubuyu, sasa hivi tunaenda kuangalia malighafi au vitu ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa ubuyu wa vipande. Naanza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa lazima uwe na ubuyu wenyewe, maana unga wa ubuyu kama huu hapa. Maana utakuwa na unga wako wa ubuyu, utaweka pembeni. Baadaye kabisa itabidi uwe na sukari. Sukari ndio hii hapa. Pili, lazima uwe na rangi. Rangi ni hii hapa. Hii. Utakuwa na rangi. Hii rangi inategemea na rangi gani ambayo unataka. Utataka labda orange, nyekundu au njano. Pia unaweza kuwa na ladha kama hii hapa. Pia unapaswa kuwa na sufuria kama hii hapa, au inaweza kuwa size yoyote kutokana na mahitaji yako ambayo unataka kutumia. Pili, amini nyingine kabisa, lazima uwe na mwiko huu kama huu hapa kwa ajili ya kutengenezea hii ubuyu wako. Kingine kabisa unapaswa kuwa na kijiko kwa ajili ya kupimia hii ladha na rangi. Kingine lazima uwe na maji. Kwenye jagi kuna maji ambayo tumeyaweka. Kingine unapaswa kuwa na jiko kama hili. Sio lazima liwe la gesi, inaweza kuwa labda la mkaa. Hivyo maki jiko lote ambalo utahisi kama lina maki linakuwa rahisi kwako, linakuwa la karibu kwako. Hebu tuendelee sasa hivi utengenezaji wa ubuyu wa vipande. Unachukua sufuria yetu, tunaweka jikoni, tunaweka maji. Utaacha maji yako yachemke. Maana itabidi uhakikishe maji yamechemka hapo. Baada ya hapo utaweka sukari. Utaweka sukari yako. Itabidi kwanza ukoroge sukari ili ikae vizuri humu ndani. Baada ya hapo itabidi uiache sukari ichemke kabisa, ichemke mpaka iwe na mnato mnato fulani kama sasa sukari unavyoona kuganda ganda kule. Kwa hiyo kuna kapovu fulani kataonekana baadaye pale tu ambapo itakuwa imechemka kabisa. Hapo ndipo itakuwa sukari yetu imeiva na tunaweza kutia viungo vingine. Hapo tutachukua rangi yetu, tutaweka rangi katika mchanganyiko wetu wa maji na sukari. Hapo inabidi tuache kwanza chemke chemke. Kitakachofuata hapo ni kuweka ladha. Baada ya kuweka rangi, hatua ambayo inafuata ni kuweka ladha yetu. Ukishafikia hiyo hatua, itabidi pia unaacha hii step ili huu mchanganyiko wetu uchemke, uendelee kutoa povu na mnato kabisa mpaka pale povu itapoonekana kama limekatika, mchanganyiko wetu utakuwa tayari. Sasa nilivyoweka hapo, utamiminia mchanganyiko wako kama hivi. Chukua unga wako ubuyu unaweka kwenye ule mchanganyiko, afu unakoroga haraka haraka. Utakuwa unakoroga haraka haraka kama hivi.
Unakoroga, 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 ukiona tayari unaongeza kidogo unga. Hivyo ukiona ushachanganyika vizuri unaongeza tena unga. Endelea kukoroga. Kama unapika ugali fulani hivi ili mambo ndio ndio ubuyu wa vipande unavyotengenezwa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Iko TV, na mafunzo zaidi ya ujasiriamali unaweza kuyapata kupitia WhatsApp kwa hiyo namba ambayo inatembea hapo chini. Kimsingi ubuyu wa vipande unalipa sana sana sana. Kwa hiyo unalipa kwanza kwa udogo wake na kwa ukubwa. Kwa hiyo ukifanya kwa udogo utapata kidogo, ukifanya kwa ukubwa vile vile. Kuna utengenezaji wa makapu, sabuni, matiki. Hii ni kama stamp sio kidogo. Kwa hiyo unaweza kuweka kiasi ambacho unakihitaji. Hii hapa ni kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza ubuyu wako ukawa na changamoto labda ubuyu kutokauka hivi na hivi, unaweza kutucheki kupitia namba yetu ya WhatsApp hapo chini kama tulivyosema mara ya kwanza. Kwa marekebisho na marekebisho inaweza kawa yanachukuliwa, kwa sababu kila kitu unakuta labda kama mara ya kwanza kufanya mtu anakwama kwa sababu moja ama nyingine. Kimsingi ukiamua kufanya kitu wewe fanya kweli kweli, ili hata Mungu akiona basi akuone kwa pakubwa. Sio kusema najaribu najaribu najaribu, unafikia njiani tu unafika mwishoni na ufanikiwe. Lakini usihofie kuwa beseni itapasuka, hamna. Yaani hauwezi kupasua beseni kwa upigaji huu. Labda leo umetumia kwa miaka labda 5 huko. Ubuyu wetu ni tayari, kwa hiyo kinachofuata usubiri ukauke. Subiri ukauke kabisa kama nusu saa hivi au dakika 45. Badala hapo ubuyu wako utakuwa umeshakauka, unaweza ukakata. Nyongeza juu ya hapo kwa chini hapo unaweza ukaweka chombo chako ukapakaza mafuta kidogo, mafuta ya kula. Sije ubuyu ukawa umeganda sana. Kwa nusu saa ikishachukuliwa au dakika 45 ikishatimia, tayari sasa ubuyu wako kuweza kuukata na hatua zingine kuchukuliwa, kwa mfano kupeki na kupeleka sokoni kwa ajili ya kupiga hela au kuuza. Asante sana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Iko TV na kucheki kwa WhatsApp kupitia hizo namba zinazopita hapo chini. Asante sana.